Kwa wanaume mnatakiwa kuwa makini sana na hizi kauli mbili kutoka kwa mwanamke. Yaani unatakiwa kuwa makini sana sana sana. Naanza na kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza hapa kuna zile kauli mbili kutoka kwa mwanamke. Mwanamke anayekwambia mimi labda tuwe marafiki kwanza, au atakaye kimbilia kukwambia nipe muda kwanza nikufikirie. Rafiki yangu, kaa ukijua hapo alipo yeye mwenyewe kuna mtu anamtarajia, maana yake sijui tunaelewana, au yupo kwenye mahusiano ambayo yeye mwenyewe hayaelewi, au yeye mwenyewe hapo alipo anaumizwa huko, sijui tunaelewana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana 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 na hayo majibu yake atakayokuwa amekupa. That means kwake upande wa pili kuna notation. Both we know, mtu akimwona mtu anayempenda hanaga kusita sita, sijui kusema mimi hapana, ndio nini, no, sijui tunaelewana. Hauaga hatafuti kikwazo kwa mtu anayempenda, akiona like oh, this is the guy ambaye hata mimi mwenyewe namhitaji kwenye maisha yangu, hanaga sababu za kutafuta, sijui tunaelewana. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuwa makini na mwanamke ambaye umeanza naye tu mahusiano, mara naye anaanza kukwambia oh, usinitishie bwana, mimi mwenyewe na mshahara. Wa pili, usinitishie bwana, naweza nikaenda kwetu. Au umeanza tu mahusiano kwamba nataka kwenda nyumbani, usinisumbue, mwenyewe na kwetu. That means bado hajawa tayari kuwa na wewe, hajawa tayari kufanya kwamba mimi, hajakubaliana na swala kwamba mimi nataka kuwa mke, mimi sasa nataka kuwa girlfriend wa mtu fulani. Kwa naye pale baada yake ana intention. Kwa maana hiyo bado anasikilizia huko nje, chochote kikitokea, ndugu yangu unaachwa. Sijui tunaelewana. Ogopa sana mwanamke ambaye anakuwa anakuja na mabavu ya design hiyo. Why is this? Jamani, mtu anayekupenda anatafuta sababu ya kukaa na wewe, ya kubaki na wewe, sio sababu ya kukuacha. Sijui tunaelewana guys. Kwa ukiona mtu umeanza naye mahusiano anaanza kuweka sababu nyingi, usilazimishe, usitukane, usifanye nini. Moyoni, kichwani kwako jiongeze, ambia hisia zako, tulia kwanza. Akili yako jicontrol, control mwili. Yaani ambia kabisa akili simamia huu mwili. Yaani tusifanye kitu chochote. Yaani wewe kubaliana, mpe mazingira kiasi cha kwamba yeye mwenyewe hajachagua anaenda wapi. Usiforce kitu chochote, mwache tu. Be like okay, sawa, hamna shida. Then endelea na wewe ukiwa unajiongeza. Kama utaamua kutia juhudi ni wewe, kama utaamua endelea na safari yako ni wewe, ila usitumie mabavu. Lakini kaa ukijua hamna mtu ambaye unaweza ukamkuta tu yupo, maanake mtu huwa anatoka kwa mtu, kwa mtu anachukuliwa kutoka kwa mtu. Kwa ni wewe na juhudi zako unafanya nini kumshawishi amie kwako.